Moyo wa Yesu alitarajia, alitegemea. Kwa hiyo alipokuwa amerudi kushukuru, aliona kwamba amegusa moyo wake. Lakini wale walioenda moja kwa moja kwa swali hili, maana yake hawakufurahisha moyo wa Yesu. Sasa hebu twende taratibu. Angalia wale tisa walipoona wamepona, walikwenda moja kwa moja. Nimesema jambo hili halikumfurahisha wala kumpendeza Yesu. Ndio maana anauliza swali, hamkuja kuomba 10? Hamkuponywa 10? Mbona wakati wa kurudi kushukuru anakuja mmoja, naye ni Msamaria? Tena kwa Kiswahili cha ndani, mataifa. Wale kenda Wayahudi wako wapi? Swali hili maana yake Yesu alitegemea, alikuwa na kiu, alitarajia watakapopona watatambua, watathamini, watarudi kushukuru kwa kile walichotendewa. Lakini wale kenda hawakurudi kabisa. Unisikilize baada ya hapo. Watu wengi wakiponywa, wakivuka, wakitendewa, huwa hawakumbuki wala hawathamini, hawajali kile walichotendewa. Na mara nyingi sana huanza kuwataja watu, akili, elimu zao, ujanja, connection na bidii zao. Wanasahau ya kwamba yuko Mungu aliyewatendea. Twende pamoja na mimi mpenzi msikilizaji. Fikiri toka Januari, hii ni Disemba. Umekumbana na mambo mangapi? Umeepushwa na mambo mangapi? Umekoswa koswa na mambo mangapi? Unapoiona Disemba iko mbele yako, unaona kitu gani ndani ya moyo? Umesikia kumshukuru Mungu? Umesikia kuthamini alichokutendea? Umesikia kutambua ya kwamba ni Mungu aliyetenda? Ama unadhani ni kwa sababu unafuata taratibu za kidaktari, ama kwa sababu nyumbani una fensi ya umeme, ama kwa sababu nyumbani una mlinzi ndio maana uko salama? Unadhani ni kwa nini umeajiriwa, umekaa kwenye ajira muda wote, umeolewa, umeoa, uko kwenye ndoa miaka hiyo yote, una watoto muda huo wote wamekaa nyumbani wanajitambua? Unaona nini ndani ya moyo wako? Msamaria hakuona tu ile tendo la kwenda kwa makuhani kwamba ndilo lililowaponya. Alijua yuko mwenye mamlaka aliyeamuru tendo hilo, ndio maana wamepokea huo muujiza. Unapomshukuru Mungu unaugusa moyo wake. Unapoenda mbele za Mungu na sadaka maalum ya kipekee ya shukurani, unaugusa moyo wake. Lakini jambo la pili, unapomshukuru Mungu unampa deni jingine la kutenda zaidi ya vile alivyotenda. Sijajua kama umewahi kugundua hilo jambo. Unapomshukuru mtu aliyekutendea, unaweka deni ndani ya moyo wake kwa kile alichotenda, kutenda tena, kufanya kitu kingine tena, saa zingine kwa ukubwa. Wazazi wanajua ama walezi wanajua, mtoto anapokuja akashukuru katika kidogo ulichomtendea, ndani yako unajisikia deni kufanya kwa kiwango kingine. Kwa nini? Unaona ya kwamba ameugusa moyo wako kwa kufanya, lakini amethamini kile ulichomtendea. Turudi pale pale kwenye Injili ya Luka mlango wa 17 huo huo, lakini nataka tusome 15 mpaka 19. 15 mpaka 19. Anasema hivi: na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Sasa angalia mstari wa 19, kuna kitu cha ziada. Alipotakaswa akarudi kumshukuru Yesu. Yesu alimtendea kitu cha ziada ambacho kiko kwenye mstari wa 19 ambacho wale kenda hawakukipata. Anasemaje? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Umeona kitu kingine alichotendewa? Kwa hiyo wale kenda walipokea uponyaji peke yake, huyu Msamaria alipokea na neema ya wokovu. Umeona huu mstari uliosema? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Akapata na neema ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa alipopokea uponyaji, aliporudi kuja kushukuru, akapewa na cha ziada, akapata na kitu cha zaidi. Yesu anaguswa kwa kule kuja kushukuru. Anajua kumbe alichofanya cha kiuponyaji, cha kutakasa ule ukoma, kina maana, kina thamani, Kimegusa maisha ya huyu mtu. Ndio maana kuna msemo unaosema kushukuru ni kupokea tena. Umewahi kusikia hiyo sentence? Kushukuru ni kupokea tena. Unapotaka upokee tena, jifunze kushukuru kile ulichotendewa, hata kama ni kidogo. Usidharau, usibeze. Yaani mtu kwa mfano anapowaza, huwa mara nyingi nikizungumza na wanandoa kwenye hili nadhani huwa inakaga vizuri. Nawaambiaga akina mama, ukiletewa hata kama kitenge alichokuletea si kile kizuri ulichokipenda, sio wax ambayo wenzako wanavaa, amekuletea kitenge cha kawaida kabisa, thamini hicho. Unaposhukuru katika hicho, unaweka deni ndani ya moyo wa mume wako kukuwazia tena kukununulia zawadi nyingine. Akina baba mara nyingi sana sio wepesi sana wa kushukuru, sio wote, lakini walio wengi. Anaweza kaletewa chakula mezani wala asishukuru, anaona ni kawaida tu, ni mke wangu anawajibika, anafanya wajibu wa kwake. Haiko sawa. Unapomshukuru mke wako kwa chakula alichokuandalia, maana yake alikuwazia kwanza. Ameingia jikoni, amekoswakoswa na kila changamoto za jikoni, amekuletea chakula mezani, maana yake amewajibika kwa namna ambavyo unapaswa kuthamini kwenye kila alichotenda. Wacha nikuambie siri mwanaume, mama akishukuliwa, ngoja nitumie neno zuri, akina mama wakisifiwa, usikashangaa kesho kakupikia pilau la makande. Ukisifia tu chakula cha kawaida. Kwa nini? Ndani ya mioyo yao hiyo ajenda ipo. Sasa hapa nitaongea na Poti na baadaye. Wakisifiwa mioyo yao inachanua. Mke wangu huwa anasema tukisifiwaga vichwa vinakuwaga vikubwa, tunajikuta hatuwezi kuvibeba. Kwa hiyo ukitaka kuuweza moyo wa mwanamke, jifunze kushukuru, jifunze kuthamini. Akivaa vizuri mwambie umependeza. Sio anatoka nyumbani unamuona kama vile haijakaa vizuri. Amesuka, tambua kila alichofanya. Yaani unapovitamka kuna namna ambavyo ndani ya moyo wake anasukumwa kuvifanya kwa ubora zaidi. Kwa akiandaa chakula kakileta mezani ukathamini kule tu kwa kusema asante, nina uhakika kuna siku anaweza akakupikia hicho chakula, utakuja kushangaa. Lengo ni nini? Anajua akifanya kuna mtu anathamini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usije ukadhani liko tu kwa binadamu ama liko tu kwa wanawake ama kwa watu wowote wanaoshukuriwa. Hata kwa Mungu pia. Tunapoenda mbele zake kwa shukurani, maana yake tunatengeneza moyo wa Mungu kututendea tena. Nizungumze neno gumu. Kwa hiyo unaposhindwa ama unapojizuia kushukuru, unazuia mlango wa baraka zako za kutendewa tena. Kwa hiyo umefika Disemba, haijalishi ulipita kwenye changamoto za namna gani, tengeneza sadaka yako, iweke kwenye bahasha yako, nenda mbele ya madhabahu, mwambie Mungu ninakushukuru. Mchungaji wako akiuliza unashukuru kwa ajili ya nini, mwambie kwa kweli ulikuwa ni mwaka wa kufiwa, ulikuwa ni mwaka wa kuumwa, tumelazwa sana, tumepita kwenye changamoto za kiuchumi, lakini ile tu kwamba ninapumua mpaka Disemba, nimekuja nimwambie Mungu asante. Unajua, sio tu kwamba mwaka 2025 Mungu atakupa tu uhai, atafanya na cha ziada. Huyu Msamaria aliporudi akapewa na neema ya wokovu. Kwa hiyo miongoni mwa kona inayotufungulia baraka zingine kwenye maisha yetu ni kurudi kwa Mungu kwa shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ziko aina nyingi za shukurani. Mahali pengine tulipopata neema ya kulifundisha hili somo, niliwatajia aina za shukurani zisizokuwa za kawaida unazopaswa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Aina za shukurani zisizokuwa za kawaida unazopaswa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Achilia mbali zile shukurani za kawaida ambazo tunashukuru, zile tunazosubiri tumekoswa na ajali, umelazwa, umemaliza msiba. Nataka niseme ni muhimu sana, lakini ziko za kiwango cha zaidi ya hapo, ambacho ndizo ninazotamani nizitafakalishe kwenye moyo wako kwenye kipindi chetu cha leo. Sasa muda umeenda, lakini nitakutajia nikirudi tutaanza kuzitaja chache, sio rahisi tukazipitia zote. Aina za shukurani zisizokuwa za kawaida unazopaswa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Ya kwanza ni kushukuru wakati umejibiwa kwa sehemu. Ni kushukuru wakati umejibiwa ama umetendewa kwa sehemu. Kuna jambo ulikuwa unaliomba, kuna jambo ulikuwa unatamani Mungu akutendee, amefanya kwa sehemu. Ngoja nikupe mfano, unaweza ukacheka alafu utaelewa tu. Mathalani, ulikuwa umemaliza chuo, unahitaji kupata ajira. Umepeleka barua yako, umeitwa kwenye interview, Mungu amefanya.
Usije ukadhani watu wote walioandika barua waitwa kwenye interview. Hiyo ni kwa sehemu. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kumbuka tulikotoka. Unaugusa moyo wa Mungu. Kushukuru ni kupokea tena. Lakini shukrani ya pili ni kushukuru. Ninatamani nizitaje zote, alafu tukirudi tuanze kuingia ndani moja baada ya nyingine. Ya kwanza, kushukuru wakati umejibiwa kwa sehemu. Ya pili, kushukuru wakati unapitia vipindi vigumu. Unapita huko kwenye nyakati ngumu, alafu unaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Ya tatu, kushukuru wakati hujajibiwa kabisa. Yaani huoni chochote ulichotendewa ama ulichojibiwa, hujajibiwa kabisa. Shukrani ya nne, kushukuru wakati umejibiwa tofauti na ulivyoomba. Umejibiwa tofauti na ulivyoomba. Ulikuwa unatamani mtoto wa kike, amekupa wa kiume. Ulikuwa unatamani wa kiume, amekupa wa kike. Hata hapo unapaswa kushukuru. Wengine wanaanza kulaumu, utakosea. Ya tano, kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio yako. Kuna nyakati Mungu huwa anatusurprise. Umeomba mpaka hapa, anafanya mpaka pale. Namna ya kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Ya sita, kushukuru wakati unapitia upinzani, na hasa katika ulichonacho ama ulichobeba. Kuna nyakati unaweza kukumbana na upinzani kwa sababu ya tu una kitu ambacho Mungu amekubebesha. Unapaswa kumshukuru Mungu pia. Kuna watu hawajui hii siri. Unapopitia upinzani, uwe ni upinzani mbaya ama upinzani, sasa si kama nitaeleweka vizuri. Unajua kuna ule upinzani mtu anakupinga ili kukusaidia. Kuna ule mtu anakupinga ili kukumaliza. Sasa ndio maana nataka kusema uwe ni upinzani mwema ama mbaya, wowote, madamu ni upinzani, unapoenda mbele za Bwana na shukrani, iko namna Mungu anaachilia mpenyo. Ningeingia ndani, upinzani saa zingine unavunja moyo, lakini ndani ya upinzani unaweza kukufanya uwe bora zaidi. Namba 7, kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Yaani hapa huna unachoweza kukiona isipokuwa unamuona Mungu kuwa Mungu kwenye maisha ya kwako. Kwa ukienda kwa kiongozi wako wa kiroho na akwambia sadaka yako ya shukrani, unataka kushukuru nini? Naambia vile Mungu kuwa Mungu wangu inatosha. Yaani huna unachoambatanisha nacho isipokuwa Mungu kuwa ni Mungu kwenye maisha ya kwako. Shukurani ya 8, kushukuru katikati ya mambo yasiyowezekana. Yaani upo katikati ya mambo yasiyowezekana ama yaliyoshindikana. Uko katikati kwenye hiyo kona, halafu naenda unamshukuru Mungu. Mfano ni shukurani ya Yesu mbele ya kaburi la Lazaro. Yuko katikati ya mambo yasiyowezekana, anashukuru, alafu Mungu anafanya. Ya 9, kushukuru wakati unapitia vitisho. Unatishiwa jambo ama mambo fulani katikati ya maisha yako. Wajawazito hapa linawahusu. Unaambiwa, yani mwezi huu watu wengi wakiendaga hospitali huwa wanakufa. Watoto huwa wanafika mahali wanakuwa si riziki tena. Ama unajua operation watu wengi huwa wanakufa. Ama hilo tumbo lako ni kubwa, sidhani kwamba utajifungua kawaida, jisubiria kisu. Kwa unapitia vitisho vya kila namna kwenye mazingira hayo. Ama umemaliza chuo, wanakuambia sidhani kwamba utaajiriwa, hakuna ajira. Katikati ya vitisho, jifunze kumshukuru Mungu. Mungu anaondosha vitisho, anaachilia mpenyo na upenyo na kuweza kuvuka salama katika mazingira hayo. 10, kushukuru wakati unavunjwa moyo na kukatishwa tamaa. Yaani kuna watu wamekuzunguka, kila mtu anakurushia neno la kukuvunja moyo. Haiwezekani, huwezi. Wewe kwani umetokea ni nani? Katikati ya mazingira hayo, mshukuru Mungu. Iko namna Mungu huwa anafanya unapomshukuru katikati ya mazingira hayo. Kushukuru wakati unapitia vipindi vya mateso na shida. Unapita kwenye vipindi ambavyo vinasababisha maumivu makubwa magumu ndani ya moyo, magonjwa ama uko leba. Saa hiyo unasikilizia yale maumivu ya mwisho kabisa mtoto kujifungua. Unapaswa uende mbele za Mungu kwa shukrani, kutamka neno asante. Ningekutania we mama, ulipokuwa unajifungua wakati wa kusikia uchungu ulitaja nani? Wengine walitaja baba zao, wengine walitaja waume zao, wengine walitaja watu wengine. Ulikosea. Ni kipindi ambacho napaswa kumtaja Yesu na kumshukuru. Katikati ya hayo mazingira anafanya njia pasipokuwa na njia. Namba yetu ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu wa mbinguni akibariki. Tukirudi tutaanza mapema, tuendelee kutoka hapo. Nitazirudia hizo shukurani 11, halafu tutazichambua chache za siku ya leo tuone tunaendeleaje. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante.